Matatizo. Ndio mwe mnakuja ibadani, hamjagi mkiwa mko imte. Mimi nawakwambia. Unajua huyu ni mwanangu tena wa siku nyingi.
Ni jirani yangu.
Jirani.
Nimemwambia nimpeleke kwenye maombi.
Na hii tatizo mume wake yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Anaishi na mume wake.
Ndio.
Na mama unaitwa nani? Ha?
LIZZY.
Eliza.
LIZZY.
Si ndio Eliza? Tatizo limetokea muda gani mama? Ha?
Toka alivyojifungua ndo anavimba hivi.
Toka
Alivyojifungua.
alivyojifungua ndio mtoto wake huyu.
Alivyojifungua. Ndio.
Ha? Mtoto ana muda gani?
Ana miezi 2.
Kwa hiyo huyu ni mtoto wa kiume au wa kike?
Wa kike.
Na ana miezi mingapi? Mitatu.
2.
Miwili.
Mitatu.
Ha?
Tarehe 2 anatimiza miezi 3.
Kesho kutwa. Na huwezi kutembea na tumbo limejaa, unakula.
Tumbo imejaa.
Usiku unaotaka ndoto gani?
Nilikuwa na ujauzito mtoto, niliota ndoto mbaya.
Ndoto gani?
Niliota kama kuna kitu kimekuja usingizini.
Huyu mwanamke
Na kuabudu, E Mungu wangu, na kuabudu, E Yesu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, liniumba ni kuabudu, na kuabudu.
Huyu ni mamake na nabii. Mamake na Yohana Mbatizaji. Na hakuna namna mamake na Yohana Mbatizaji anaweza kabaki chini. Sema amen. Kuanzia leo natamka Eliza anainuka na Eliza anakuwa mzima.
Amen.
Na mpaka kesho tumbo litakuwa limerudi kama kawaida na miguu yake itakuwa kama kawaida.
Amen. Amen.
Eliza inuka juu, tembea katika jina la Yesu.
Amen.
Mwinue juu, mwinue juu. Mwinue juu. Mwinue juu. Mwache, mwache. Pole pole. Eliza tembea. Tembea sasa. Umekuwa mzima katika jina la Yesu. Ungeshangilia nisikie kwa haraka. Tembea, tembea, tembea. Hey, Jojo. Nani alisema nabii hajui kucheza singeli?
Jamani, leo kazaliwa baba yetu
Amen. Ah!
tawi, shabiki wa hatima yako.
Mama njoo. Wako wapi watu wanaocheza? Eliza, hebu niangalie, cheza kidogo. Cheza, cheza, cheza. Unalia, cheza kwanza mama.
Ni siku mpya ambayo Mungu amefanya, nina furaha nashindwa elezea kwa hii zawadi ambayo Mungu katupa.
Hebu tulia. Unalia nini? Kwa hawezi kutembea. Sasa anatembea. Hivi hivi naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Amen.
Eliza alikuwa hawezi kutembea.
Amen.
Angalia tumbo lilivyojaa.
Yes.
Na hili tumbo limemtoa mtoto. Hili tumbo lilikuwa linastahili iwe hivi. Tena akiwa na miezi 5. Lakini ana tumbo karibia miezi 5, miezi 6, na mtoto ametoka miezi 3 iliyopita. Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Yes, my brother.
Aliyekuroga na bahati mbaya.
Amen.
Nasema aliyekuroga na bahati mbaya.
Amen.
Eliza, kwa nini unalia? Ya?
Amna.
Amna. Malawi anaongea lugha gani? Na yule aliyemfufua hapa si alikuwa Malawi?
Ni Patson Malawi alikuwa anaongea Kiingereza.
Anaongea Kiingereza.
Yes, baada ya kula ugali.
Mungu amekuponya. Ongea nyuma yangu, sema nimeponywa na nimekuwa mzima katika jina la Yesu.
Nimepona. Nimekuwa mzima katika jina la Yesu.
Ili tatizo alitorudi tena iende kwa aliyeitengeneza katika jina la Yesu.
Amen.
Na mtoto huyu nimemwekea kinga. Mtoto huyu nimemwekea kinga. Nimeweka ulinzi kwa mtoto. Chochote ambacho walirusha kwa mama akitapitiliza kwa mtoto. Dondosha hiyo kitu nicheze kidogo.
Amen.
Kiboko ya wachawi, shabiki wa hatima yako.
Sikilize. Siku ya Jumapili birthday yangu.
Amen.
Hamtaki.
Amen.
Tutasherehekea kwa pamoja ama?
Amen.
Na mtazamaji wetu wa Eagles Television, huyo dada alikuja akiwa ana tatizo la kutokuweza kutembea na uvimbe mkubwa sehemu za siri, alikuwa hawezi kutembea, na hii ilitokea tu baada ya kujifungua mtoto na akavimba tumbo, na matatizo haya yakaanzia hapo, na nabii wa Mungu amemponya na ametembea hapa hapa. Ni Mungu wa The Sniper One, Flash ya Radi, Homa ya Jiji. Kokote uliko, tukualike sana uje nabii akusaidie. Amen.